Ladies and gentlemen, mtazamaji wa Rama K Online, nataka nikutanishe na mzee wa Pisi Kali. Huyu jamaa ni moja kati ya jamaa ambao ameachia bonge la hit juzi kati kabisa. Inabidi tupige naye mastori mawili matatu tuone mazingira yatakaa kinamna gani. B Classic.
Yo, inakuaje bro?
Eh bana, shwari kama kaa.
Sasa ikatai ndugu yangu, maisha yanaenda.
Eh bana, ni kama miezi 2 toka nimeonana naye mara ya mwisho.
Yeah.
Harakati zinasemaje mwanzo?
Harakati ziko safi kama mnavyoona hivyo, hali za mawingu zimechange. Tunapiga mabomu tu, watu wanalipuka, kazi zinaenda, yeah.
Nataka nizungumzie bomu, talk about mabomu, nataka nizungumzie bomu lako la juzi kabisa. Pisi Kali ambayo ilimshirikisha Mario. Najua kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zilitupata kama surprise. And of course pia ulikuwa na collab nyingi sana. Lakini kizungumzia hii ambayo ulimshirikisha Mario, wengi wanataka kujua ilikuwa kwaje mpaka kumnasa Mario na kumleta kwenye collab, ikiwa kwamba wewe ni msanii wa pili nadhani kutoka hapa 254. Ili urahisi ulitokanaje?
Kwanza nianze na kusema unajua we kama msanii ukiwa unafanya kitu kizuri, hakuna vile unaweza shindwa kufanya kazi na msanii yoyote. Kazi yangu nimejiuza, ndo leo hiyo umeona tumefanya kazi na Mario na wasanii wengine wengi, umeona? So watu wazidi kusupport B Classic 006, show love na B Classic, unajua?
Okay.
Niko hapa hivi kwa ajili ya kuwapa burudani tu, hatuko kimchezo bro. Ni kazi kazi.
Okay.
Yeah.
Talk about kazi kazi. Huu mwaka wasanii wengi sana wanazindua album. Wewe kuna wakati ulifika ukaachia ngoma nyingi kwa mpigo tu. Watu walitarajia kwamba labda ungecompile kitu kama album ama EP kwa kutupatia kwa mfumo tofauti. Hii mipango ipo?
Bro, unajua mimi ni msanii na niko na ngoma mingi sana na mimi naandika kila siku. Mpango wa albamu yangu bado ipo, sija release album. Zile ni ngoma tu niliachia tu yani kama kuachia tu yani wasee waburudike. But project zipo zinakuja nyingi. Cha msingi watu wazidi kushow love. B Classic anakuja na mengi sana zaidi. Yeah.
Wewe ni msanii ambao unaofanya muziki wa Injili, lakini kupatikana kwenye uzinduzi wa album ya msanii wa Injili, kuna watu wanataka kujua kwamba kuna ukaribu wa aina gani, umekuja tu kushow love kama msanii mwenzako ama kuna namna ambavyo kuna ukaribu wa tofauti kidogo kati yako na Mr. Seed?
Mr. Seed ni bro wangu, tukianza na hicho, yani tuko karibu sana, umeona? So unajua mkiwa kama mabeste hakuna vile msanii anaweza fanya kitu yake kwa hataki kuja kumsupport. Na pia ni msanii mwenzangu, kando na vile anaimba ngoma za Injili, pia sikuna love song anaimba pia.
Ehe.
So hizo pia zinatuweka pia tuko karibu hapo hivyo. Burudani inaendelea.
Okay.
Na album kabla haijatoka pia alinisikizisha, umeona? So kazi album ni noma. Watu wasubiri tu kusikiza kazi poa na wamsupport Mr. Seed, ni msanii mwenzetu wa Kenya, amefanya kitu kama hichi, ni kitu kikubwa, watu wazidi kusupport kazi yake.
Umeshirikishwa kwenye album?
Asipo kwenye album but kazi ni poa yani. Yeah.
Swali la mwisho tu, labda kunaweza tarajia siku moja tukakukuta nawe pia umeamua kuhamia kwenye mziki wa Injili.
Unajua mimi niko hapa kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki wangu na muziki wa Injili tukiimba, unaweza imba tu kama unatoa shukurani kwa Mungu, juu Mungu ndo ametupea hiyo kipaji na akatuleta hapa. Sio eti siwezi imba muziki wa Injili, naweza imba, lakini sio kama eti kufanya mimi nimeingia official gospel, bado.
Kwa hivyo wewe gospel no.
Asiwezi imba gospel, juu mimi ni msanii wa secular na bila ila naweza muimbia Mungu wangu. Yeah.
Okay. Bana B Classic, nikushukuru sana kwa muda wako. Mimi nikutakia kila la kheri mzee baba. Najua it's been long kabla tuonane, lakini nikutakia kila la kheri, au sio?
Haina noma ndugu yangu.
Haijai kupingwa hata siku moja. Wewe ndio B Classic mzee wa 006. Wewe unajua Taita Taveta wewe. Tumepiga naye stories za kutosha. Stick around, mimi nakutanisha na wasanii kibao tena sana ndani ya Rama K Online.